Na ndio maana kuna muda Mungu unaweza ukashangaa kwa nini baba yako akiroho anakupenda. Sio kwamba anakupenda tu, anahifadhi akiba ya nguvu zake ndani yako. Sisi tunaelewana? Anahifadhi akiba ya nguvu yake ndani yako. Kuna majira ambayo kuna sehemu hatofika, wewe utafika. Sikiliza, Mungu anamtokea Paulo, alafu Paulo anakuwa nini? Kipofu. Anakuwa kipofu. Sikiliza, anakuwa kipofu, alafu Mungu anamwambia nenda kwa mtu mmoja anaitwa Anania. Mungu anamwambia aende kwa Anania, na anamwambia kuna mambo kama manne. Jamani, ametokewa na Mungu. Hebu sema amen. Ametokewa na nani? Na Mungu. Steve ametokewa na Mungu. Mungu anamwambia sasa, licha ya kuwa ukiimba mpaka mbingu zinashuka, nenda kwenye madhabahu moja ambayo nimemweka mtu, na kuja kwako kunakuja kama maigizo maigizo. Kila mtu hapa alikuja kwa maigizo yake. Yeremia alikuja kununua mahindi. Kwani kwenye Biblia kuna mtu si alipoteza punda? Sauli alipokuja kwenda kwa mfalme, kwa nani akapakwa mafuta ya kuwa, umeona? Amosi alikuja kujaribu, alipofika kumbe ndo Mungu anasema na kuongoza Amosi, twende. Akakutana na manabii wakamtapeli. Kama kuna mchungaji ambaye ametapeliwa ni Amosi. Amosi alikuwa anatuma, anawapigia wale watu kwenye simu, wanamwambia haya, andaa chumvi, anaandaa. Kumbe Mungu ana mpango. Mungu anasema sasa, Steve, sasa na kutoa ngala sasa. Ehe. Twende sasa. Mungu anaanza anamtoa Steve kama haelewi. Huyo anafika darasa la 7. Huyo shuleni, huyo anakuja namba 4. Namba 4 Mungu anamwambia nimekuchagua, kuna mtu nataka ukakutane naye. Mungu anaweza akawa wewe una hatima kubwa, lazima Mungu akupe mtu atakaye kusababisha ufike mahali. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mungu akamwambia hivi, ona. Akamwambia nenda kwa Anania. Lengo la kwanza akapate kuona tena, kwa sababu alipigwa upofu. Mungu anamwambia kwani Paulo na Anania nani aliyekuwa mtu mkubwa? Paulo. Hapa nimekaa na watu wakubwa, sema unajidharau tu. Hapa mbingu ikikuangalia na kuona una famasi ya kwako. Hapa mbingu ikikuangalia na kuona una nyumba ya kwako. Hapa mbingu ikikuangalia na kuona una watoto wa kwako. Hapa mbingu ikikuangalia na kuona una biashara ya kwako. Wewe ni zaidi ya vile unavyojiwazia. Hebu sema amen. Angalia, akamwambia nenda ukapate kuona tena. Watu wakamuona Anania. Anania alivyoambiwa kwamba atakuja hapa Paulo, mpaka akaogopa. Akasema, jamani, mnataka huyu mtu ambaye anawapinga watu wa Mungu ndo aje mimi nimsaidie, si atanichinja? Kuna muda Mungu anaruhusu kuna matabia fulani ya wiziwizi, matabia fulani hivi mabaya mabaya. Na ndio maana mimi nikidhamiria kumsaidia mtu, hata kama upige kelele kuanzia asubuhi mpaka jioni, msaada wangu uko pale pale. Hebu sema amen. Nikidhamiria kumsaidia mtu, unaelewa mtu hata mtu aje aseme hivi, unajitafutia matatizo, ili mradi nimeamua kumsaidia mtu. Unaelewa maana ya mtu? Siku moja mama, nikupe kisa kimoja. Mama Mengi ana mtoto mmoja wa dada yake. Dada yake na mama Mengi walikuwa ni watu kama mapacha hivi, wanatembea muda mrefu sana. Sikiliza, wanatembea muda mrefu sana. Dada yake akaja akafariki, akamwachia mtoto mdogo mmoja hivi. Sijajua majina yao kwa nini walikuwa wanawaita. Ana jina fulani hivi. Mungu akampa. Yule dada akafariki. Alipofariki, mama Menge akamlea yule mtoto kama mtoto wake. Mtoto yule Mungu akambariki, akaanza kupata kazi. Akapata kazi, akaanza kumiliki duara. Ndugu zangu, ukimwona mtu anamiliki duara ni kitu kingine. Sisi tunaelewana? Kitu akaanza amemsomesha huyo mama, huyo amemsomesha yule mtoto. Amemsaidia akiwa anaumwa. Ndugu wote hakuna aliyekuwa anatia mkono kumsaidia, akayabeba yeye. Sisi tunaelewana? Akayabeba, akamsaidia.
Huyo mtoto Mungu akamsaidia, akajenga nyumba, akawa na kiwanja, akafanikiwa. Na ndo nguvu ya mama mengi. Hebu sema amen. Umeona hicho kitu? Kuna muda Mungu anamruhusu mtu aje kwako, na wewe unaweza ukawa ni mdogo, yeye ni mkubwa, ila Mungu anaruhusu tu baadaye ili aje akutamke kwenye mema. Hakuna jambo zuri kama kwa mfano kumsaidia mtu alikuwa chini mpaka akainuliwa, na alivyoinuliwa ameinuliwa kuwa mkuu, akasema niliinuliwa kwenye nyumba hii na mtu ninayemheshimu sana aliyetumika kuniinua ni yule pale. Ina maana Mungu amekusudia wewe uwepo hapa. Sisi tunaelewana ya kwamba Mungu anajua bwana, naweza kukuponya mwenyewe. Jamani, Mungu anaweza kukuponya mwenyewe, anaweza kukufanya upone ukiwa kule kule nyumbani, umeamka umepona. Ila Mungu anasema kanuni yangu mimi lazima kwanza nikupeleke mahali pale, na nikikupeleka mahali pale, sikiliza neno atakalokuambia mtumishi wangu. Lengo na madhumuni, kumbe umeletwa hapa ili Mungu akufungue, ili Mungu akuponye, ili Mungu akufanye kichwa tena, ili Mungu akuregeshee fedha tena. Unaweza ukawa ni mkubwa kuliko wote tuliopo hapa, ila ni kanuni ya Mungu. Mwanangu, tulia mahali hapa mpaka saa ya Bwana pale itakapokuwa imefika, na saa ya Bwana ipo njiani, na saa ya Bwana ipo karibu, na saa ya Bwana ipo Jumanne ya leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ukipata nafasi ya kumsaidia mtu, msaidie. Wekeza nguvu zako. Hebu sema amen. Kuna muda ambao usiwekeza, tafuta mwanao wa kiroho mmoja, wekeza nguvu zako. Kuna muda, kuna nafasi, ndio lazima ukubali. Kuna muda sehemu nyingine hutasimama. Kuna muda mwingine huwezi ukasimama. Kuna muda mwingine, kuna mahali ambapo Mungu amekusudia kumpeleka mtu, wewe huwezi ukasimama. Kuna watu hapa, ndugu zangu, sikiliza, kilichokuleta sio ugonjwa tu peke yake, ndani yako kuna utajiri. Umekuja wewe unahisi ni ugonjwa, ndani yako kuna utajiri, ndani yako kuna watoto, ndani yako kuna mme, ndani yako kuna uzima. Ila tu shetani ameamua, amekupa magonjwa, amekupa matatizo kiasi kwamba mpaka umejifinyanga namna hii. Ukiangaliwa unaona kama ni mtu ambaye yaani kuna muda ambapo unakata tamaa. Unawaza mimi nakata tamaa, na sababu za kukata tamaa zipo. Mimi nakata tamaa kwa sababu baba, magonjwa ni mengi. Mwanangu, magonjwa ni mengi, lakini muda kitambo tu yanakuachia. Magonjwa ni mengi, watu hawakutaki, muda kitambo tu watakutaka kwa jina la Yesu. Usiangalie leo watu hawakupendi namna gani au hawakuelewi kwa namna gani. Mimi huwa nasema, kumbuka hii sentence yangu, hapa unapita. Mwingine anawaza mimi ni hapa hapa. Sikiliza, maisha yamesukwa kwa namna ambayo huwezi kutarajia. Unaiona mmoja anaweza akasema mimi babu, mambo ya kuhama kwangu mimi hayapo milele yote. Mungu siku anaweza akamuinua mwanaye akawa ni mtu mkubwa kiasi kwamba ikabidi amhamishe mama yake na baba yake. Linawezekana? Haliwezekani? Leo anaweza Jay, Mungu anaweza akambariki vile vile akafungua kiwanda chake cha biskuti. Akifungua Jay kiwanda chake cha biskuti akiwa ni mfanyabiashara mkubwa, biskuti inaitwa Chocolate J. Anatangaza kabisa kwenye chombo cha habari cha TV, anasema hivi, jilambe mpaka ujilambe. Jilambe mpaka ujilambe. Anatangaza na anaonyesha kabisa, mpatie mtoto wako. Mungu akimuinua mama yake, unafikiri ataendelea kuchoma sindano? Amen? Ataendelea? Hawezi akaendelea. Mungu unakuta kuna namna Mungu anaamua, anasema naamua namuinua nampeleka mahali ambapo nataka. Wewe unaona, unaweza kuwa umebeba hata mtoto hapa, kumbe Mungu ndo amekusudia huyo mtoto awe ndo nguvu zako. Usitupe mtoto, usijute kwa sababu amekuacha. After all, mwanaume si Mungu. Mimi ni mchungaji nafundishaga ukweli, si Mungu, halieleweki eleweki, achana nalo. Sikiliza, mimi sinakwambia ukweli. Sasa mwanaume anataka kuue wa nini? Sikiliza, usijikatie tamaa.
Na usijione kwamba ni dhambi. Wapo masista wewe, wapo kama wewe, wapo mapadri, wapo. Usijikatie kama mwingine eti dunia anaona imeisha. Anaweza akapatikana mama na hana mume na akawa na nyumba. Anaweza akapatikana kijana hana familia imemtenga na akafanikiwa. Ili mradi tu usikate tamaa. Na usiwaze kwamba jamani hao watoto tena mtoto usipeleke hata nyumbani, kaa naye, koma naye, Mungu ndiye aliyekuletea na ndio maana anafanana na wewe, kichwa chako mnafanana naye, mpaka akili mnafanana naye. Wewe elewa ni wa kwako, sio wa mtu mwingine. Usiruhusu mwanao alelewe na mama mwingine na wewe una nguvu. Hebu sema amen. Unazo nguvu, komaa na wanao. Huwa wanarudi baadaye. Anarudi, baba na mke wangu hani sweetheart, unamwambia kumbuka uliniacha kwenye tabu, ulizani nimedondokea pale. Ndugu zangu, tukidondoka huwa hatudondoki mazuri. Tukidondoka huwa tunainuka tena. Tukidondoka tunafananishwa na mbegu iliyozamishwa chini ya ardhi ambayo inachipua. Mwanangu, mimi nikikuona wewe naona majira ya kuchipua yamefika. Nasema tena, nikikuona wewe naona majira ya kuchipua yamefika. Kuna muda kutafuta hela kwako ni ngumu. Kuna siku zinakuja kutafuta hela kwako sio shida, ni kubonyeza button tu. Kuna muda Mungu atakubariki, akaunti yako itakuwa ina hela. Sasa hivi si haina, hata tukianza kutoa unabii unadaiwa jiboost, kamilisha, songesha, vyote. Kuna muda itakuwa nazo hizo hela, si haina. Wewe unakataa nini? Si haina. Ila kuna mawili, kuna aliyesababisha hiviwe hivyo mpaka leo ni kachai moja hivi, inabidi kale kapigwe bila huruma. Ndugu zangu, mimi niwaambie, ukiamua kuokoka kuja mbele za Mungu, Mungu huwa anabadilisha maisha ya mtu taratibu taratibu. Sikiliza, unakuja kanisani huna duka, unakuja kanisani huna nyumba, unakuja kanisani huna kiwanja, unakuja kanisani huna chochote. Unafika kanisani unaanza kuombewa, unashangaa unagaragara hapa, mwingine watu wanasema ona huyo ana mapepo. Baadaye unashangaa Mungu anaanza kumbadilisha maisha yake. Hivi unaelewa? Angaliaga watu. Kuna mtu anakuja amechakaa, baadaye Mungu anaanza kumbadilisha maisha yake. Anaanza kubadilisha uchumi, anaanza kubadilisha watoto wake, anaanza kukuza biashara, anaanza kusababisha afya inakuwa, anaanza kusababisha mtu anapona, anaanza kusababisha upatikanaji wa hela unakuwa karibu. Kwa muda huo hayo mtu hayaoni, lakini ukitaka uangalie, ifanyie tathmini. Hivi tangu nimeokoka na mpaka nilipofikia hapa pana nini? Mungu ana mpango baada ya hii semina akuongoze vile anavyotaka yeye. Narudia tena, ruhusu nguvu ya Mungu kwenye hii semina ikuongoze vile unavyotaka wewe, anavyotaka yeye. Leo nimekutana na dada mmoja mpaka nimetamani kulia. Kutana na dada mmoja Amosi anamjua. Yule dada alikuwa anasumbuliwa shida moja, akaja kanisani akaombewa, akaombewa, Mungu akampa. Alipopata, mtu mmoja akamwambia hivi, ukipata mimba huwa nguvu ya Mungu huwa haitunzi. Sisi tunaelewa ni muujiza, ila nguvu ya Mungu huwa haifanyi nini? Haitunzi, itatoka. Akamwambia twende nikupeleke namba 9. Kule kwa kina Mose kuna wafumu, ndio maana hakuendelei. Akamwambia nikupeleke namba 9. Akaenda namba 9 kwa mganga, mganga akamwambia sasa, mganga akapiga ramli. Akasema nimepiga ramli nimegundua kiendelea kusali pale kanisa lile utapoteza, kwa sababu wale ni Freemason. Hivi mganga atakwambia ukweli? Hilo kanisa la Mungu tunawasema kuanzia asubuhi mpaka jioni hadi usiku. Kuna mwingine hapa mpaka kwenye chakula. Huyu jamaa tunavelediana, Baba Mungu, nasafiri mpaka kwa mwandaaji, mikono yake kama kuna uchawi fyata, ni chakula tu hicho. Akamwambia hapo acha, ndio dada akaacha bwana. Akaanza siku moja imefika muda wa kujifungua akapoteza. Yaani ile siku ya kujifungua tu akapoteza.
Akarudisha tena mkono kwa kipa, akasema, wakamwambia sasa, mganga akamwambia sasa nakupa nafasi ya mwisho, tuendelee tena, tutafanikiwa. Akapata tena. Ikafika siku ya kujifungua, akafungua katoto, hakataki kunyonya, hakataki. Kamekaa tu hivi siku ya kwanza, wakaanza kukasaidia, kukalisha kwa namna sio nini, wanaangalia namna, hakanyonyi. Leo nikakutana naye, nikamwona njiani, nikamuita, njoo. Akaniambia baba, anakuja analia. Nikamwambia nini? Akaniambia baba, samahani, mpaka nashindwa hata kukwambia. Huwezi kuamini hata yule niliyekuwa kwa mara ya pili na yeye nimepoteza. Nikamwambia mwanangu, huoni? Alikuwa hata hana uwezo wa kushika. Akaja kanisani, Mungu akampa uwezo wa kufanya nini? Kushika. Kwa nini usikomae? Umeona? Ndugu zangu, kanisani kuna watu wanaendesha ajenda za shetani bila wewe kujua. Usisikilize. Sisi tunaelewana? Usisikilize. Nikwambie kitu kimoja.